Wadada, watoto wa kike, acheni kucheza na hisia za watoto wa kiume. Acheni kucheza na hisia za wakaka. Unakuta mkaka wa watu anakupenda, anakujali, anakupa kila kitu, ila wewe kwa sababu ni mdada ambaye ni player, unacheza cheza, umezoea kucheza tu na vibabu babu, vikaka vikaka, unaamua yaani wewe ni kionjaonja, unaamua kuonjaonja kila mkaka. Hizo tabia sio nzuri. Unakuta mkaka, sisi wenyewe tuna mioyo, tuna nyama, tuna maumivu, tunapata pain, maumivu kuona lazizi la moyo ambalo mtu ambaye nampenda kwenye maisha yangu, I wish familia na watu wote wa karibu niwe proud kupitia yeye, anakuwa ni malaya, mkorofi, mchafu mchafu wa ovyo. Inauma. Hebu ifike mahali mtuzingatie kidogo wakaka ambao tunawapenda, tunakuja tunawapenda, tuna be proud na nyinyi, kumbe nyinyi ni malaya malaya, yaani wadada wenye tamaa, wachafu wachafu. Ifike wakati mtuelewe. Ukiona mtoto wa kiume anapoteza muda wake kwa ajili yako, kukuletea zawadi, sijui kukuhudumia, kugharamikia, sijui nini, jua anakupenda. Huo muda ambao anaupoteza kwako utakuja kuulipia. Kila kitu malipo ni hapa hapa duniani. Sawa? Ipo siku utakuja kuona umependa sehemu ambayo sio sahihi. Sehemu sahihi ndio hiyo ambayo unaichezea kwa sasa hivi. Wadada, huu ni ujumbe wenu. Acheni kucheza na hisia za wakaka. Msicheze na hisia za wakaka. Hisia za wakaka ni hisia ambazo ukiona Mungu amekubless, amekupa mkaka ambaye anakupenda, muheshimu. Muheshimu hata kama hana hela, mpende, mpende kwa sababu upendo wa dhati kuupata kwa mkaka leo hii ni ngumu sana. Kwa nawashauri, jaribu kuheshimu hisia zetu, muheshimu hisia zetu, jaribu kutujali hata kidogo, hata kinafiki.